Shukrani zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakao wafuata kwa wema, Allahumma amin. Na ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na kitabu chetu Sharhu Sunna cha Imamu Al-Barbahari. Tunafika kwenye masala ya 14 katika aqida za Ahlu Sunna wal Jamaa. Anasema Sheikh rahimahullah, wal imanu birru'yati yawm al-qiyamah, na miongoni mwa aqida, miongoni mwa itikadi za Ahlu Sunna wal Jamaa ni kuamini kuonekana kwa Allah siku ya Kiyama. Tumemaliza? Tuone. Hivi havimo Sheikh. Auweke. Basi ndio kuna sehemu. Sheikh shavipita hivi. Kitabu chako ndo alikiweka vibaya. Nini kwa wal imanu birru'ya yawm al-qiyama, miongoni mwa aqida, miongoni mwa itikadi za Ahlu Sunna wal Jamaa ni kuamini kuonekana kwa Allah siku ya Kiyama. Na hili liko wazi, liko wazi kwa Ahlu Sunna wal Jamaa, na dalili zipo nyingi. Kuna baadhi ya makundi yanapinga hichi kitu, hayakubali kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama. Pana kundi la Mu'tazila, hilo kundi Burundi hatuna nalo. Kadhalika kundi la Ibadhi, wao hawakubali kwamba Allah siku ya Kiyama ataonekana. Maibadhi hilo walikubali. Hii ni moja au hii pia ni miongoni mwa tofauti zetu sisi na maibadhi. Sisi tunaitakidi kwamba siku ya Kiyama Allah ataonekana. Maibadhi wao hawakubali hilo jambo, na haya yako wazi kwenye vitabu vyao. Kama ukitizama kwenye kitabu kinaitwa Al-Haqqu Damigh, kimeandikwa na Mufti wa Oman ambaye ni Khalid, ameiweka hayo yote wazi kwamba vile Allah siku ya Kiyama hataonekana. Na ilhali Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhun yawma idhin nadhira, siku hiyo ya Kiyama nyuso za waaminifu zitakuwa ni zenye kung'aa, ila rabbiha nadhira, zikimtazama Mola wao. Nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zimeng'aa zikimtazama Mola wao. Hii ndiyo aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, tofauti na hayo makundi, hayo mapote yaliyopotea. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia kuhusikana na makafiri aliposema kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, hiyo siku ya Kiyama wale makafiri wataziwiliwa kumuona Mola wao. Kinyume chake sasa, ikiwa kama makafiri wataziwiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, vipi waaminifu wale ambao sio makafiri? La shaka hao watamuona siku ya Kiyama.
Sheikh akaendelea kusema yarauna Allaha biabsari ruusihim, watamuona Allah kwa macho ambayo yanapatikana kwenye vichwa vyao. Kwa nini ameleta haya maneno? Kwa sababu baadhi ya mapote, baadhi ya makundi potovu, wao wanasema kwamba hatutomuona Allah kwa macho, bali itakuwa ni kumtafakari tu kunako neema zake na ukubwa wake. Ndio maana Sheikh kasema yarauna Allah biabsari ruusihim, watamuona Allah kwa macho ambayo yanapatikana kwenye vichwa. Haya macho ambayo tuko nayo ndio tutakayomuona kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie miongoni mwa watakaomuona siku ya Kiyama. Na haya pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema kwa hadithi ambayo amepokea Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, kunna julus inda nabii sallallahu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tumekuwa tumikaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh nadhara ila alqamari lailat albadr, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatazama kwenye mwezi wa tariki 13, 14, 15, mwezi wa yale masiku meupe. Bila shaka unakuwa ni mwezi wote mkamilifu, upo wote mkubwa vile vile kimviringo. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ama innakum tatarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar, nyinyi mtamuona Mola wenu kama jinsi mnavyouona huu mwezi. Bimaana jinsi mwezi huu unavyoonekana kwa ukubwa wake, kila mmoja anauona, hatungoji kuutafutisha kwa nini wala nini, kila mtu anauona. Hivyo ndivyo jinsi Allah atakavyoonekana hiyo siku. Kadhalika ikaja kwenye matamshi mengine ya Imam al-Bukhari akisema, innakum satarawna rabbakum ayyana, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu kwa macho. Hii hadithi Sheikh Al-Albani rahimahullah mwanzo alikuwa amesema kwamba kaneno ka kusema kumuona kwa macho sio sahihi, ila baadaye akajirejea akasema kwamba ni sahihi, hadithi ni sahihi kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama, tutamuona kwa macho yetu. Ama maibadhi wao wanakataa na kusema kwamba hii hadithi ni dhaifu, ila tukiwauliza udhaifu wake uko wapi, hawatuletei udhaifu wake. Maadamu tu inapingana na hoja zao, basi hapo wanafika wanaikanusha moja kwa moja. Akaendelea kusema mtunzi wa kitabu, wa huwa yuhasibuhum bila hijabin wala turjuman, Allah subhanahu wa ta'ala atawahesabia waja wake bila kuwepo kiziwizi cha aina yoyote, wala hapatokuwa mkalimani yoyote, hapatokuwa mtu ambaye atakuwa anafasiri eti Allah anazungumza kisha panakuwa yule atakayekuwa anafikisha yale aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, kila mmoja atazungumza na Mola wake hiyo siku ya Kiyama. Na hayo yamethibiti kwenye hadithi tukufu ya Adi ibn Hatim radhiallahu anhu aliposema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa Mola wake atamsemeza. Bi maana kila mwanadamu, kila kiumbe siku ya Kiyama Allah atamsemeza. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, baina ya Allah na baina ya mja hakuna mkalimani, hakuna mtu wa kuwa anafasiri, wala hijabun yahjubuhu, wala hakuna kiziwizi kitakachokuziwia wewe na Mola wako mtazungumza naye siku ya Kiyama. Hizi zote ni dalili za kuonesha kwamba siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana. Allah tujalie tu miongoni mwa watakaomuona kwa rehma. Sheikh akaendelea kusema, Wal-imanu bil-mizani yawm al-qiyama, na miongoni mwa itikadi za ahlu sunna wal jamaa ni kuamini kwamba siku ya kiyama patakuwa mizani. Siku ya kiyama patakuwa mzani. Hii ndio akida yetu sisi ahlu sunna wal jamaa. Lakini maibadhi wao hawakubali kama siku ya kiyama patakuwa mzani. Hilo maibadhi hawalikubali. Suala linakuja, kama nyinyi hamkubali kuwa siku ya kiyama patakuwa mzani, huyu mzani unaotajwa kwenye hadithi, mzani unaotajwa ndani ya Qur'ani una maana gani? Wao maibadhi wanasema kwamba almizanu maanahu al-adlu, maana yake ni uadilifu. Bimaana siku ya kiyama patakuwa uadilifu katika kuhukumu matendo ya waja. Hivyo ndivyo wanavyofasiri zile aya zote ambazo zinazungumzia neno mizani. Wathaqulat mawazinu, mizani itakuwa mizito. Pale wanakwambia bimaana ni al-adlu, uadilifu. Bimaana wanapinga dalili nyingi zilizokuwa sarihi, na hicho hakikubaliki hata kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanada'u almawazina alqist liyawmi alqiyama, tutaweka mizani ya uadilifu siku hiyo ya kiyama. Kama mizani maana yake uadilifu, basi wafasiri aya tusikie, watuambie kama tutaweka uadilifu wa uadilifu siku ya kiyama. Haiji. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi hata moja itakayodhulumiwa kitu chochote. Bimaana kila mwanadamu matendo yake yatawekwa kwenye mizani, hapatokuwa dhulma yoyote. Wa in kana mithqala habatin min khardal, hata ikiwa matendo hayo yatakuwa madogo sawa na mbegu ya khardal, ataina biha, tutayaleta hayo matendo. Wakafa bina hasibina, na inatosheleza kwetu sisi kuwa ni wenye kushikilia hisabu. Hiyo siku ya kiyama Allah ndiye atakayefanya hisabu. Watu watawekwa kwenye mizani, mambo yako wazi, kila kitu kiko wazi, ila maibadhi wao hawakubali. Hii ni tofauti nyingine iliyopo baina yetu sisi na maibadhi. Sio kusali tu kwa kuachilia mikono, hapana. Zipo tofauti nyingi sana upande wa kiitikadi. Akasema Imam, yuzanu fihi alkhairu washarru, kwenye hiyo mizani patawekwa yeko matendo mema na matendo maovu, vyote vitawekwa kwenye mizani hiyo siku ya kiyama. Huyo mzani una sifa gani? Lahu kifatani, ni mzani ambao una visahani viwili, walisanun, na ulimi, ule mkuki, ule mshale ambao ni wa kupeleka vipimo sawa sawa. Kwa hiyo matendo mazuri yatawekwa kwenye kisahani kimoja, matendo mabovu mabaya pia yatawekwa kwenye kingine kisahani, kisha na kuanza kupimwa. Na hayo yamethibiti kwenye hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi na Imamu Ibn Majah, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu aliposema, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha sayukhallisu rajulan min ummati, hakika siku ya kiyama Allah atachagua mtu katika umma wangu ala ruusi alkhalaiq yawm alqiyama, atachagua mtu katika umma wangu. Kuna watu wengi, lakini Allah atachagua tu mtu. Fayanshuru alayhi 99 sijilla, kisha mtu huyo atafunguliwa vitabu 99. Asijini vitabu vikubwa vikubwa, atafunguliwa vitabu vikubwa vikubwa. Kullu sijillin mithlu maddul basar, kila kitabu kimoja kitakuwa sawa na upeo wa macho.
Kwa ukubwa wake. Thumma yaqul, kisha huyo mtu ataambiwa siku ya Kiyama, atunkiru min hadha shay, atunkiru min hadha shay'a, je, unapinga kitu hata kimoja ambacho kimo ndani ya hichi kitabu? Bimaana hivi vitabu vyote ambavyo vimeandikwa mo matendo yako yaliyomo ndani ya hivi vitabu, pako chenye unapinga ambacho unaona kwamba ni dhulma unaweza kuwa umefanyiwa? Allah atauliza tena, adhalamaka katabatil hafidhun, je, wanaweza kuwa wamekudhulumu wale wa malaika walikuwa wakiandika matendo ya wanadamu ambao walikuwa wakiwalinda wanadamu, wanaweza kuwa wamekufanyia dhulma? Fayaqul, yule mja atasema, la ya Rabbi, hapana ewe Mola wangu. Fayaqul, kisha Allah atamwambia tena ule mja wake, afalaka udhurun, je, una udhuru yoyote? Una hoja za kujitetea? Kama pana makosa yaliyomo ndani ya hichi kitabu chako, una yale ya kujitetea kuhusikana na haya makosa? Labda useme hili nimefanyaga bila kujua, hili nimefanyaga kwa kutereza, hili ni kadha wa kadha. Je, una udhuru yoyote? Fayaqul, yule mja atasema, la ya Rabbi, hapana ewe Mola wangu. Fayaqul, ataambiwa yule jamaa siku ya Kiyama, bala, bali ndiyo uko na udhuru ya kujitetea. Wewe unakatakata kila kitu, hapana, uko na cha kujitetea kwacho. Akasema Allah, inna laka indana hasana, hakika wewe kwetu sisi uko na jema ulilolitenda. Vitabu 99 vimejawa na madhambi vikubwa vikubwa, unapewa ofa ya kujitetea, lakini unasema sina la kujitetea, kila chenye kimo humo ndani ya hivyo vitabu ni haki. Allah anakwambia hapana, uko na cha kujitetea. Kwetu sisi uko na jema ulilolitenda, tumeliweka, japo ulikumbuka, lakini lipo sisi tumeliweka. Fa innahu la dhulma alayka alyawm, leo hakuna dhulma, hautodhulumiwa kitu hata kidogo, haudhulumiwi kitu chochote. Fatukhraju bitaqatun fiha ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan rasulullah anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baada ya wewe kupewa nafasi ya kujitetea, hauna la kujitetea, itatolewa kadi. Hii kadi imeandikwa emo ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hili neno tu ndilo ambalo limeandikwa kwenye hii kadi. Fayaqul, kisha Allah atasema ihdar waznak, sogelea mzani wako, sogelea mzani wako. Hapa kwenye hii hadithi pia Mtume anatuthibitishia kwamba pako mzani, tofauti na maibadhi wao wanaleta maana zingine. Kama maana yake ni uadilifu jinsi wanavyodai wao. Hapa Mtume anawaambia sogelea mzani wako, bi maana tutasema sogelea uadilifu wako. Ghairu maaqul, haikubaliki. Fayaqul, atasema ya Rabbi, ma hadhihi albitaqatu ma hadhihi sijillat, ewe Allah, ewe Mola wangu, hii ni kadi gani ambayo inakuja kushindishana na hivi vitabu vyote, vitabu 99, kitabu kimoja kikubwa kabisa vinakuja kupambana na kakadi kamoja tu, kakadi kadogo. Kisha faqala, atasema innaka la tudhlamu, hautodhulumiwa kitu chochote. Qala, kisha atasema fatudau sijillatu fi kifa, vile vitabu vyote vitachukuliwa na kuweka kwenye kisahani kimoja cha mzani, walbitaqatu fi kifa, na kale kakati ambako kameandikwa iko ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadar rasulullah, na kenye kanawekwa kwenye kisahani kingine. Fatashati sijillatu, vile vitabu vyote kwanza vitakuwa hafifu, wathaqulatil bitaqa, na ile kadi itakuwa nzito. Bimaana ile kadi itashinda uzito vile vitabu vyote. Kisha akasema fala yuthqalu ma'a ismillahi shay'un, hakuna kitu ambacho kinaweza kuja kushinda uzito kitu ambacho kimuhemu jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni dalili yetu ya kutuonesha kwamba siku ya kiyama mizani ipo, mizani ipo. Na ndio maana Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah kwenye kitabu chake Fathul Bari Sharh Sahih al-Bukhari kwenye mujallada wa 13 ukurasa wa 537 akanukuu kauli ya mwanachuoni Abu Ishaq Az-Zajjaj aliposema ajma'a ahlu sunnati ala al-imani bil mizan. Ahlu sunna wal jamaa wote kwa ujumla wamekubaliana kwamba kuamini kuwa siku ya kiyama pana mizani, hiyo ni imani ya ahlu sunna wal jamaa. Wewe ukiitakidi kwamba siku ya kiyama hakuna mizani, basi unakuwa umechukua akida ya watu wa bid'a, sio akida ya ahlu sunna wal jamaa. Kwa hiyo hauwezi kuja ukasema kwamba tofauti yetu sisi na waibadhi ni kusali tunanyosha mikono tu. Hapana, zipo tofauti nyingi, na bila shaka tangu mwanzo wa darasa letu tuko tunaenda tunaonesha tofauti zetu sisi na waibadhi kwa ambao tunashirikiana nao mwanzo wa darasa hadi tulipofika. Kwa hiyo kuamini kuwa pana mizani siku ya kiyama ni imani yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, na kupinga habari za mizani ni imani ya makundi ya bid'a yakiwemo maibadhi. Na pia wamekubaliana wanazuoni kwamba hayo maneno Ibn Hajar anaendelea kusema wa anna a'mala al-ibad, kwamba na matendo ya waja tuzanu yauma al-qiyama, yatapimwa siku ya kiyama matendo ya waja. Wa anna al-mizana lahu kiffatan, na kwamba lahu lisanu wa kiffatan, na huyu mzani una visahani viwili na ule ulimi wake ule mkuki wake, wayamilu bil a'mal, vile visahani vinaenda vinamili kutokana na matendo jinsi yanavyokwenda. Kwa hiyo imani yetu sisi ni kuamini kwamba siku ya kiyama pako mizani ya kupima matendo ya waja, na zipo dalili nyingi sana, nyingi sana. Hata kwenye hii sura Al-Qari'ah, fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa mizito. Wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa hafifu. Hizi zote ni dalili za kuonyesha kwamba mizani ipo. Ndio akida yetu sisi, tunakubali yale ambayo tulioambiwa ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna. Sheikh akaendelea kusema wal imanu bi'adhabil qabri wa munkarin wa nakirin. Imani yetu nyingine sisi tunaamini kwamba kaburini kuna adhabu, na tunaamini kwamba kaburini pana malaika wawili, Munkar wa Nakir. Wewe kama ukiitakidi kama kaburini hakuna adhabu, basi wewe umechukua akida ya watu wa bid'a. Lakini ahlu sunna wal jamaa sisi tunakubali 100% kama kaburini kuna adhabu. Haya ni masala ambayo yanapatikana kwa baadhi ya makundi ambayo yapo, ila hayo makundi hakuna haja ya kuyazungumza kwa sababu hatuna nayo hapa Burundi. Sisi tucheze tu na kundi lenye tuko nalo Burundi. Nadhani siku zinaisha, kila mtu anafahamu kwamba pana watoto wa Masihi Dajjal wenye wamezuka na kuja kusema kwamba kaburini hakuna adhabu katika nchi yetu ya Burundi. Hilo kila mtu analifahamu bila shaka. Kuna watu hapa Burundi leo hii wanakuwa wanadai kwamba kaburini hakuna adhabu. Wameanza Bujumbura, leo na mikoani wamekwisha chukua hizo fikra potofu za kusema kwamba kaburini hakuna adhabu. Ukiwapatia hadithi wanakuambia hizo hadithi zote ni dhaifu, bali wanakuambia sisi hatukubali hadithi isipokuwa zile ambazo zilizokuwa sambamba na Qur'ani. Zile zilizoko sambamba na Qur'ani ndio sisi tunakubali, ambazo hazikusapotiwa na aya wala hazikusapotiwa na Qur'ani, hizo hatuzikubali. Wanapinga vitu vingi kabisa. Bimaana ni watu ambao wanatumia akili, na ukichunguza wengi wao ni watu ambao wamejihimiza sana na kisomo kinaitwa fiziki na shimi. Hawa watu ndivyo walivyo. Pana jamaa mmoja anaitwa Aliyul Kayali, ni Mwarabu wa Iraqi kama sikusahau. Huyu jamaa ni mtu ambaye amebobea kwenye fani ya fiziki, amezamilia sana huko, na hizi ni fani ambazo zinahitaji kiasi fulani ya akili. Sasa huyu jamaa Aliyul Kayali hata kwenye YouTube amejaa, naye pia hakubali adhabu za kaburini kwamba zipo, hakubali. Kwa hiyo si jambo la kusikitisha, si jambo la kusikitisha hata kidogo. Kitu gani kimepelekea wao kupinga hicho kitu? Kwa sababu wanakwambia ndani ya akili hakikubaliki. Ndani ya akili hakikubaliki kivipi? Wewe ukimzika mtu jana, umemzika au umemzika leo asubuhi, saa hizi ukienda kuchimbua lile kaburi lake, jinsi ulivyomuweka, ndio kitu utamkutana, au sio hivyo Waislamu? Umemzika mtu asubuhi, baada ya kumzika ukaenda saa hizi jioni, saa hizi ukaenda ukachimbua lile kaburi, jinsi ulivyomuweka, si ndio kitu utamkutana? Kama kweli kaburini kuna adhabu, aje tumkutane yuko vile vile. Kwa nini tusimkutane hata na vidonda, tusimkutane labda lile sanda limitoka? Kwa nini? Akili haikubali. Sijui kama mnanielewa hapo. Kama kweli kaburini kuna adhabu, lazima zingionekana. Wanasahau kwamba Allah ni fa'alun lima yurid. Allah anafanya analolitaka. Allah anafanya analolitaka. Sasa nyie mnapinga kwamba kaburini hakuna adhabu kwa sababu yule mtu mkenda kumchimbua hamtoona ile adhabu, inawasababishia nyie kupinga. Suala linakuja, majini yapo Islam? Mnakubali kama majini yapo? Mnakubali? Kuna mwanadamu ashagawahi kuona jini macho myangine? Waislamu pako mashagawahi kuyaona? Naam. Mwenye atakwambia eti ashaona jini macho mengine, huyo ni mwongo. Naam. Nimesema kwa hivi mtume ule ni yuko na mambo yake special tofauti na sisi. Sawa. Kwa hiyo majini hayaonekani, si ndio hivyo? Lakini tunakubali kwamba majini yapo. Sasa kama hivi viumbe vya majini tunakubali kwamba vipo, tena tunakubali kwamba majini yenyewe yanatuona, vipi sasa kwenye adhabu za kaburini? Allah ndo ameweka adhabu ziwe kaburini. Wewe kama uzione, lakini Allah anaziona, na yule mwenye yumo ndani ya kaburi ndio anajua anachokipata kule ndani. Laiti Allah angeliwafufuaga waliopo ndani ya kaburi warudi, hakuna watu wangekuwa wanafanya ibada kuwashinda wao. Wale watu wa maasi ambao wako ndani ya kaburi, lau wangelipewa dakika moja ya kurudi duniani, hapangilikuwa washikaji wa ibada kuliko wanadhani. Wangekuwa wanalala msikitini, wangemfukuza na Bilali, na wengine wangekuwa wanalala hapa hapa kwenye mimbari, ili akisikia tu maiki inatikisika, wewe ameshakuwa tayari. Sawa. Kwa hiyo wao wanapinga hiyo vitu sana. Kwa hiyo watu kama hawa wanajipaga jina wakijiita kwamba wao ni kundi linaitwa Al-Qur'aniyuna, bimaana ni watu ambao wanakwenda wanafuata yaliyomo ndani ya Qur'an, na huu ni uongo mtupu. Laiti wangelifuata yaliyomo ndani ya Qur'ani, Kama kweli wao ni watu wa Qur'ani, basi wangefuata kila kilichokuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kimoja. Leo wanakuja na kwambia hadithi nyingi zenye kuonesha adhabu, adhabu fulani, adhabu fulani, ni hadithi ambazo unakutana zimepokelewa na mtu mmoja mmoja, na hizo hadithi za kupokelewa na mtu mmoja mmoja hatuzikubali kwa sababu mtu mmoja anaweza akajidanganya. Wanapinga hadithi hivyo hivi. Mtu mmoja anaweza kaleta habari na ikawa ni ya ukweli? Waislamu, haiwezekani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumwa na Allah tuletee sisi sheria yake Allah, kuna mtu mwingine amekuja naye? Sasa amekuja yeye mtume peke yake, au sio hivyo? Kwa nini tuukubali Uislamu? Kwa nini tuukubali? Kwa hiyo pana vitu vingine watu wanaenda wanajipinga wenyewe peke. Wenyewe peke wanaenda wanajipinga. Kama jinsi imekuja kwenye hadithi inasema, kalimatani habibatani ila arrahmani, maneno mawili ambayo yanapendwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khafifatani ala lisan, ni mepesi kwenye ulimi, yani mkuyasema ni maneno mepesi sana. Thaqilatani fil mizani, ni maneno mazito sana kwenye mzani siku ya Kiyama. Hii hadithi inatuonyesha kwamba mizani ipo, iko kwenye Sahihi al-Bukhari. Lakini maibadhi wakasema hii hadithi hatuikubali kwa sababu ilipokelewa na mtu mmoja. Hiyo sio hoja ya kupinga hadithi. Watu wa bid'a ndio wameleta hizo fikra kwa kutaka wapinge sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wanatumia akili zao kwa ajili ya kupinga vitu vilivyothibiti. Vitu vilivyothibiti. Eti kama kweli kaburini kuna adhabu au kama mtu akifa anaadhibiwa, Firauni mwili wake uko chini ya ardhi. Mwili wa Firauni Waislamu uko chini ya ardhi. Mwili wa Firauni uko wapi? Naam. Qila wanasema hivyo kama uko Egypt, lakini sio kweli. Hakuna mwanajua kwamba mwili wa Firauni uko Egypt. Ila tu tunachokubali ni kwamba mwili wa Firauni hauko chini ya ardhi, hakuzikwa chini ya ardhi. Ama je, yule mwenye yuko pale Egypt ndio yule Firauni mwenyewe? Allahu aalam. Hakuna dalili inathibitisha kama ni ule. Hakuna hadithi wala kauli ya sahaba inathibitisha kwamba ni yule mwenye yuko pale Egypt. Ila tu tunachokubali ni kwamba mwili wa Firauni upo na wala hujaoza mpaka siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akizungumzia kuhusiana na Firauni na watu wake, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyan. Wale watu wa zama za Firauni wanaonyeshwa moto asubuhi na jioni. Sawa? Asubuhi na jioni wanaonyeshwa moto, kuonyeshwa kwa adhabu. Watu wa Firauni wako wapi? Si wamo ndani ya makaburi? Si wamekwisha fariki? Lakini wanaonyeshwa hivyo moto. Kisha Allah anasema wa yauma taqumu saa adkhilu ala fir'aun ashadda al'adhab. Na siku kiyama kitasimama, Allah ataambia wa malaika adkhilu ala fir'aun, chukueni watu wa Firaun wapelekeni kwenye adhabu iliyokuwa kali, ashadda al'adhab, kwenye adhabu iliyokuwa kali. Twende sasa kiakili kama jinsi wao wanavyotaka. Siku ya kiyama wataambiwa wapelekwe kwenye adhabu iliyokuwa kali. Huku kabla ya siku ya kiyama, kabla ya siku ya kiyama, huyo moto walikuwa wanaonyeshwa ni moto gani? Sijui tunaelewana. Ni moto gani walikuwa wanaonyeshwa? Ni neema walikuwa wanazipata? Haiwezekani. Bimaana ndani ya kaburi mle wanapata Adhabu zao, wanapata adhabu zao, ila wao nai aya waikubali. Hao wenye kupinga adhabu za kaburini nai aya pia waikubali.
Wanasema
Naam,
wanaikataje wakati
wenyewe wanaitafutia maana nyingine, wanakwambia hapana, sio kuwekewa ndani ya moto, kuoneshwa ni tofauti na kuadhibiwa. Hivyo kama umeikaa hii sehemu kisha moto tukausogeza karibu yako na kuweza kuuona wewe, ule moto ule mfuke wake hautokugusa wewe, lazima utakugusa, na wewe unatosheleza kuwa ni adhabu. Eti kama kweli wanaadhibiwa ndani ya kaburini, kwa nini tu waadhibiwe asubuhi na jioni? Kwa sababu ni adhabu ndogo. Siku ya kiyama ndo ataenda kupata ile adhabu ya kudumu milele na milele. Allah tuweke mbali na hizo adhabu zote. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna lilladhina zalamu adhaban duna dhalik, hakika wale waliokuwa madhalim, wale waliofanya dhulma watakuwa na adhabu duna dhalik, kinyume na hiyo. Kinyume na hiyo nini? Twende kwanza mkiswahili kwanza, Kiswahili kinaeleweka eh? Hakika wale waliokuwa madhalim watapata adhabu kinyume na hiyo. Kinyume na hiyo nini? Labda ni neema. Watapata adhabu kinyume na hiyo neema, labda ni hivyo. Ndio maana katika tafsiru Tabari mjalada wa 21 akaleta athari ya Ibn Abbas radhiallahu anhu na wengine sahaba Al-Barra'u wakifasiri aya kwamba maanahu adhabul qabri, ni adhabu ya kaburini. Bimaana watu wanaadhibiwa adhabu ya kaburini, kisha Allah anasema na hiyo siku ya kiyama watapata adhabu kinyume na hiyo adhabu ya kaburini. Bimaana watu wanaadhibiwa kaburini na watakapotoka tena siku ya kiyama watapata adhabu kubwa zaidi ya hii waliokuwa wameonja humo ndani ya kaburi. Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema, wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar, tutawaonjesha adhabu ndogo kuliko adhabu kubwa. Kwa hapa duniani adhabu kubwa inatusubiri siku ya kiyama. Kwa hapa duniani wataonjeshwa adhabu ndogo. Ni adhabu gani hiyo? Ni kukula kuku. Waislamu, hiyo adhabu ndogo ni kukula kuku au ni kupiga juisi? Ni adhabu watu wataipata humo ndani ya kaburi. Ndio maana mmoja katika wafasiri wa Qur'ani Mujahid akasema kwamba hiyo ni adhabu al-qabri. Ukitazama kwenye tafsiru Tabari mjalada wa 19, hiyo ni adhabu al-qabri. Hiyo adhabu ndogo inayokuzungumziwa hapo kwamba watu wataonjeshwa ni adhabu ya kaburini. Falmuhim, na dalili zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Hadi imekuja athar ambayo amepokea Imamu Tabari kwenye tafsiri yake Tabari, athari ya Ali ibn Abi Talib akisema shakakna fi adhabi al-qabri, tumekuwa na mashaka mashaka kuhusikana na adhabu za kaburini, hatta nazalat alhaakumut takathur, mpaka pale ilipoteremka alhaakumut takathur. Bimaana walikuwa na mashaka, je, kaburini kuna adhabu ama hakuna adhabu? Mpaka literemka hii aya alhaakumut takathur, yani zinakupumbazeni wingi wa watoto wenu, wingi wa mali zenu mnazokusanya zinawapumbaza, hata zurtumul maqabir, hadi mtakapozikwa. Kwenye Kiarabu ukisema zurtul maqabir na kuja na maana ya kuzikwa, maana kwenda kutembelea makaburi. Kwenye hii aya nakuja na maana ya mtu kwenda kuzikwa, maana anakuwa ameenda kutembelea nyumba yake. Hata zurtumul maqabir, hadi mtakapokwenda kuzikwa. Kalla saufa taalamun, mtajua. Mtajua nini?
Mtakuja kujua kwamba yale alikuwa anatupumbaza kule duniani ilikuwa ni kupoteza muda, yametuzubaza hadi tukasahau kumrejelea Allah. Thumma kalla sawfa ta'lamun, bado Allah anazidi kukazia, bado mtajua tu mkishafika huko makaburini, mkishazikwa. Watu wakishapata adhabu za kaburini ndo anaanza sasa kujuta, laiti tungilijua kama ni haya hatungipumbazika na dunia. Ila bado tu watu wanakuja wanakanusha kaburini hakuna adhabu. Na si ajabu kaona watu kama hao wanawapatia misikiti na wanatoa hutuba vizuri sana, wanatoa hutuba za Ijumaa na madarasa wanatoa vizuri sana. Hivi vitu haviwagi Waislamu, haya ni matatizo. Ndio maana anasema Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah alipokuwa anafanya sharh ya hichi kitabu cha Sharh Sunna kwamba atakayepinga adhabu ya kaburini na anajua uhakika wa mambo, fa innahu kafirun, huyo mtu ni kafiri. Na akipinga pasina kujua, fa innahu dalun wala yukaffar, huyo mtu anakuwa ni mpotevu, anakuwa ni mzushi, anakuwa ni mtu wa bid'a, lakini hatolewi kwenye Uislamu. Ila utaona watu tunafanya dawa, tunashirikiana na hao watu ambao wanapinga adhabu za kaburini. Mtu mwingine anakwambia mimi usinisumbui kuniletea habari za maadhabu ya kaburini, ama kuwa kaburini kuna adhabu ama hakuna adhabu, subiri siku tutakufa tutayaona. Ya, wewe kusema kaburini hakuna adhabu, hiyo inakutoa kwenye Ahlus Sunna. Wewe ukisema nakubali kwamba kaburini kuna adhabu, hiyo ni imani ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Wewe ukisema mimi sina jibu, hilo pia sio akida Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo inabidi watu tuwe makini sana. Ndio maana Aisha radhiallahu anha anasema kwamba Yahudi mmoja dakhalat alaiha, huyo Myahudi ameingia kwa Bi Aisha, fadhakarat adhab alqabri faqalat laha, alipotaja adhabu za kaburini akamwambia yule mwanamke wa Kiyahudi, akawa amesema a'adhaki Allahu min adhabi alqabri, Allah akukinge na adhabu za kaburini. Fasalat Aisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an adhabi alqabr, Aisha kamuuliza Mtume kuhusikana na adhabu za kaburini. Faqala, Mtume akasema naam, ndiyo adhabu alqabri. Maana Mtume anakubali kwamba adhabu ya kaburi ipo. Kisha Aisha akasema fama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ba'du salla salatan illa ta'awadha min adhabi alqabr, tangu baada ya hiyo siku sikuwahi kumwona Mtume akisali sala yoyote isipokuwa alikuwa anajikinga kwa Allah kutokana na adhabu za kaburini. Na ikaja kwenye riwaya nyingine ya Bukhari na Muslimu ikisema adhabu alqabri haqqun, adhabu ya kaburini ni haki, ipo, ipo, adhabu ya kaburini ipo. Sasa wewe ukipinga unakuwa umepinga aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Kadhalika katika imani yetu wa munkarin wa nakir, ni kuitakidi ni mtu kuwa na imani ya wale wa malaika wanaokuja kumuuliza mwanadamu. Munkar wa nakir, Munkar na Nakir, hawa wamethibiti kwenye dalili nyingi. Ipo hadithi inayosema kwamba kila mwanadamu anapofariki akaingizwa ndani ya kaburi, wale watu waliomzika watakapompa mgongo na kuondoka, wanakuja wa malaika wawili na kumwamsha yule aliyomo ndani ya kaburi, wanaanza kumuuliza masala.
Wanakuuliza kuhusikana na Allah, wanakuuliza kuhusikana na Mtume, kuhusikana na dini ya Uislamu. Ukishindwa unapigwa nyundo ambayo itakusababishia wewe kupiga kelele hakuna anayesikia katika wanadamu na majini. Viumbe vyote duniani vinasikia hiyo kelele isipokuwa wanadamu na majini ndio hawasikii mlio hiyo sauti anayoipiga huyo mwanadamu. Allah tuweke mbali na adhabu za kaburini. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha qubira almayyit, maiti anapozikwa. Kwenye riwaya nyingine au qala au akasema ahadukum, mmoja wenu atakapozikwa mmoja wenu, atahu malakani aswadani azraqani, anajiona wa malaika wawili waliokuwa weusi tena wenye macho ya rangi ya bluu. Unaona yale macho ya paka gisi yanakuwaga fasi pako giza, unaikaa unaona tu yale macho yale, utaishia wapi? Hivyo ndivyo kwenye kaburi lako, umefungwa ndani ya kaburi sawa sawa, kisha wanakujia wale wa malaika, unaona tu yale macho yao jinsi yalivyo. Yuqalu li ahadihima, anaambiwa mmoja wao, bi maana mmoja wao, mmoja wale wa malaika wawili anaitwa al-Munkar, anaitwa Munkar, wal akhar, na mwingine anaitwa Nakir. Hadithi ameihasanisha Sheikh Al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo Munkar wa Nakir tunawakubali kwamba wapo, na hii ni aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Wewe ukiwapinga unakuwa umechukua aqida isiyokuwa ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kisha Sheikh akasema katika imani zingine, wal imanu bihaudhi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuamini hodhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile haudh, ule mto wa Mtume ambao atakaopewa siku ya Kiyama. Kuamini ule mto ni moja katika imani za Ahlus Sunna wal Jamaa. Maibadhi hawaamini kwamba hivyo vitu vipo. Hii ni nyingine tofauti yetu sisi na maibadhi. Sisi tunaamini huyo mto wa Mtume siku ya Kiyama atakuwa nao yeye, ama maibadhi wao wanakataa. Na bila shaka kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi kwa Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema haudhi masiratu shahr, mto wangu mimi, hii hodhi yangu ni pana kwa mwendo wa mwezi, yani kwa upana wake, sehemu ambapo unaweza ukatembea mwendo wa mwezi mzima, yale masafa yale ndio masafa ya upana wa huu mto. Wazawayahu sawaun, pembezoni mwake, pembe zake zile zote ziko sawa. Wamauhu abyadu min alwariq, na maji yake ni meupe kuliko fedha, argent. Maji ya huyo mto wa Mtume ni meupe kuliko fedha. Warihuhu atyabu min almiski, rehe ya hayo maji hayo ni rehe nzuri zaidi kuliko miski, kuliko mafuta uzuri. Wakizanuhu kanujumi samai, na vikombe vyake vya kuzolea maji ni vingi kama nyota zilizopo mbinguni. Faman shariba minhu, atakayekunywa kwenye hayo maji, fala yadhma'u ba'dahu abadan, hatohisi kiwi kamwe. Allah tujalie tu miongoni mwa watakaokunywa kwenye mto huu. Akaendelea kusema mtunzi wa kitabu, walikulli nabiyyin haudun, na kila nabii atakuwa na hodhi yake, atakuwa na mto wake. Kuanzia kwa Adam, kila nabii atakuwa na mto wake. Na hilo pia limethibiti kwenye hadithi ambayo amepokea Imam Tirmidhi na Ibn Abi Asim kwenye kitabu chake As-Sunnah, na Sheikh Al-Albani akaisahihisha kwa njia zake aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna likulli nabiyyin hawda, kwa hakika kila nabii yuko na hodhi, kila nabii yuko na mto. Yatabahawna bihi ayyuhum aktharu warida, wakijifakharisha, kila nabii anajifakharisha nani ambaye atakuwa Nani ambaye atakuwa na watu wengi wenye kuja kunywa kwenye huyo mto? Sawa. Nabiiullah Adam anasema mimi ndio nitapata watu wengi wenye watakuja kunywa kwenye mto wangu. Mwingine anasema kadha, mwingine kadha. Bimaana kila mtu anajifaharisha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa inni arju an akuna aktharahum warida, nami ninataraji kwamba mimi ndio nitakuwa mwenye watu wengi ambao watakaokunywa kwenye mto wangu. Hii ni dalili inatosha kwamba kila nabii yuko na mto. Shekhe akasema illa salihun, isipokuwa Nabiyullahi Salih, illa salihun annabiyu alayhi salam, isipokuwa Nabii Saleh. Fa inna hawdahu, hakika yeye hodhi yake, dar'u naqatihi, itakuwa ni maziwa ya ile ngamia yake. Naqatullahi wa suqiyaha, ile ngamia ile yeye Nabiyullahi Saleh, naqatu Saleh, ile ngamia Saleh, maziwa yake ndio itakuwa mto wa Nabii Saleh siku ya Kiyama. Bimaana yeye hatakuwa na huyu mto, yeye itakuwa ni maziwa tu. Lakini hii hapa jinsi ilivyokuja ya kusema kwamba kila nabii atakuwa yuko na mto isipokuwa Nabiyullahi Saleh, imekuja kwenye hadithi, lakini sio hadithi sahihi, ni hadithi maudhu. Hadithi maudhu bi maana ni ya uongo, imepachikwa. Ikiwa kwamba hadithi hiyo ni ya uongo, maana yake nini? Bi maana na Nabiyullahi Saleh na yeye pia atakuwa na mto kama wengine manabii. Kutokana na hii hadithi, inna likulli nabiyin haudha, kwa hakika kila nabii atakuwa yuko na hodhi yake. Kwa hiyo manabii wote watakuwa wako na mto siku ya Kiyama. Ama ya kusema Nabiyullahi Saleh mto wake yeye ni maziwa ile ngamia yake, hii si sahihi kwa sababu haijathibiti. Kama si sahihi, kwa nini mtunzi wa kitabu ameiweka ndani ya kitabu hiki cha aqida? Tunamdhania kheri mtunzi wa kitabu, huenda hakupata fursa ya kufanya uchunguzi kwenye sanadi, kwenye wapokezi wa hii hadithi. Lau angelipata fursa hiyo akafanya uchunguzi, bila shaka angeliweza kubainikiwa kwamba hakijathibiti hicho kitu.
Kwenye hadithi ile neno ndio halijathubutu hadithi nzima.
Hadithi nzima haijathibiti ya kusema kwamba Nabiyullahi Saleh ndiye ambaye mto wake itakuwa ni maziwa ya ngamia yake. Hiyo hadithi yote nzima haijathibiti. Sawa? Kwa hiyo hadithi ni ya uongo. Mtu akitaka faida zaidi atembelee kitabu cha Sheikh Al-Albani kinaitwa Silsilatul Ahadithi Ad-Dha'ifa, kitabu cha pili, ukurasa wa 192, hadithi nambari 772. Anaendelea kusema mtunzi wa kitabu, wal imanu bi shafaati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama lilmudhnibina alkhatiina, na kuamini kwamba siku ya kiyama pana utetezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa wale watu wa madhambi. Wale watu wa madhambi Mtume siku ya kiyama atawatetea. Haya masala haya kuna baadhi ya makundi ambayo hawayakubali. Nimewahi kusikia audio moja ya huyu jamaa kama ni Abdul Karim Hashim, huyu Abdul Hashim yani. Huyu amesemaga hakuna adhabu za kaburini. Na hivi pia anavikataa, anakuambia hamna hivyo vitu vya kuteteana, kuteteana vitu gani hivi? Hamna. Sawa Waislamu. Anastadili na aya fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Uombezi wa wenye kutetea watu hautowanufaisha kitu chochote. Ndo aya anajitegemea kwa kwamba unasikia? Bimaana hata watu waombe aje, huyu uombezi hautowasaidia kitu chochote. Anasahau kwamba kule kwenye Suratul Baqara, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, kuna watu ambao Allah atawaruhusu wawaombee watu. Hivi Allah atatoa ruhusa wewe uwatetee watu kisha sikukubali na yeye mwenyewe kisha kuruhusu? Kwa nini tusivifungi moja kwa moja visiwi? Sio kama tunaelewana hapo.
Kwa wao wanapinga hichi kitu, hawakikubali. Lakini akida yetu sisi tunakubali kwamba pako utetezi siku ya Kiyama kwa wale wenye makosa. Hapa amesema al-khatiina ni wingi wa neno al-khati'u. Al-khati'u ni tofauti na neno al-mukhti'u kwenye lugha ya Kiarabu. Al-khati'u wal-mukhti'u ni vitu viwili tofauti. Ukisema al-khati'u ni mtu anayefanya kosa kwa kusudi. Ama al-mukhti'u ni mtu anayefanya kosa bila kukusudia, kwa bahati mbaya yani. Ndio tofauti ya maneno mawili upande wa kilugha. Hapa katika masala ya shafaa, uombezi, pana nukta ambazo tuzizungumzie hapa. Hii shafaa, uombezi, utetezi umegawanyika aina mbili. Pana utetezi au pana utetezi ambao utakuwa ni siku ya Kiyama, na pako utetezi wa hapa duniani. Aina mbili. Ashafaatu fil akhirah, utetezi wa siku ya Kiyama pamoja na utetezi mwingine kwenye mambo ya duniani. Utetezi wa siku ya Kiyama, ashafaatu fil akhirah, utetezi wa siku ya Kiyama umegawanyika mara mbili. Utetezi wa siku ya Kiyama umegawanyika mara mbili. Aina ya kwanza, ashafaatul khasa, ni utetezi ambao utakuwa ni special kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Utetezi wa aina ya pili, ashafaatul amma, utetezi ambao utakuwa kwa kila mtu, kwa manabii, sio yani kwa kila kiumbe, kwa manabii, kwa wamalaika, kwa watu wema, wote pia watakuwa na huyo utetezi. Ila tofauti inakuja wapi? Utetezi ambao utakuwa ni special kwa mtume peke yake siku ya Kiyama utasimamia kwenye vitu vinne. Moja, ashafa'atul uzma, utetezi mkubwa. Ni utetezi gani? Ule utetezi ambao watu watasimama siku ya Kiyama wanasubiria Allah aje kuwahukumia. Watu watapasimama muda mrefu sana pale. Baada ya kuchoka watu wataanza kwa Adam, watateremka mpaka jinsi watafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha Mtume ndo atakuja kuwatetea kwa Allah, anaenda kuwaombea Allah aje afanye nini? Aje awahukumu. Hii ni ya kwanza. Ndio hii nafasi ndio ile kwenye Kiarabu wanasema maqamul mahmud, al-maqamul mahmud, ile ambayo ndani ya dua ya baada ya adhana tunasemaje? Wab'athuhu maqaman mahmuda, wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Sawa, maqaman mahmuda ndio ina nafasi siku ya Kiyama ambayo watu tutapakaa muda mrefu, mtume atakuja pale kututetea ili Allah aje atuhukumie. Na ndio maana imekuja kwenye Sahihi Muslim, atakayetawadha akakamilisha udhu jinsi unavyokamilika, thumma qala, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, huyu mtu ataingia peponi, ataingia kwenye pepo mlango anaoutaka. Ama kwenye hii hadithi Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma mpaka mwisho wake, Mtume akasema atakapomaliza hii dua, mtu akisikia adhana akaitikia kisha akaomba hiyo dua, halat lahu shafaa, mtu huyo atahalalikiwa au atapata utetezi wangu siku ya Kiyama. Ni wangapi ambao wanakumbukaga kuomba hiyo dua baada ya adhana? Wanahesabilika. Hiyo ni moja. Mbili, ashafaatu li ahli aljannati lidukhuli aljanna. Allah Mtume sallallahu alaihi wasallama atawatetea baada ya kumuomba Allah aje wahukumu waja. Allah akishamaliza kuwahukumu, Mtume atawatetea tena wale watu waharakishwe kupelekwa peponi, wenye kwenda peponi waharakishwe kwenda peponi. Kisha ashafaatu li'ammihi Abi Talib, utetezi wa mtume kwa baba yake mdogo Abi Talib. Yuko ndani ya moto wa Jahannam, baba yake mdogo amekufa ni kafiri, lakini siku ya Kiyama atamtetea apunguziwe adhabu. Adhabu yenye atapunguziwa ndani ya moto wa Jahannama Atapewa adhabu ya kusimamia kwenye vijinga viwili vya moto, ndio atasimamia huko. Vinamchoma chini ya vikanyagio, vinamchemsha hadi kwenye ubongo. Hapo ndio amepunguziwa adhabu. Aina ya nne, ashafaatu fi dukhuli unasi min ummatihi aljanna bighairi hisab. Pana watu ambao Mtume atawatetea waende peponi bila hisabu. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Hizo ni aina za utetezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ataombea waja wake. Aina ya pili ya utetezi ya shafa'atul amma ni ule utetezi wa kila mwanadamu atatetea. Itakuwa ni utetezi upi? Uko aina tatu. Moja, alkhuruju minan nar, itakuwa ni utetezi wa kuwatetea baadhi ya watu wameingia motoni wenye madhambi waweze kutoka mle ndani ya moto, waje waweze kutolewa ndani ya moto. Moja. Mbili, mustahiqu nar fi an la yadkhuluha, kuna wale watu ambao wanastahiki kuingia ndani ya moto ila wanatetewa na kuombewa wasiingizwe ndani ya moto, wapelekwe peponi. Pana watu watatetewa hivyo. Tatu, mustahiqu aljanna an yazdadu rif'ata darajati fil janna, ni wale watu ambao ni wa peponi wanatetewa wazidishiwe daraja. Kama ulipewa pepo ya kwanza unatetewa uweze kupandishwa basi hata pepo ya pili. Allah tujalie tu miongoni mwa watu wa pepo ya Firdaus. Huyo ni utetezi ambao utakaopatikana. Lakini huyu utetezi wote hautowezekana mpaka papatikane sharti tatu. Pakikosa sharti moja hakuna utetezi siku ya Kiyama. Utetezi wa siku ya Kiyama utakuwa kama hizi sharti tatu zitakamilika. Sharti ya kwanza, ridha Allahi anil mashfu'i la. Kwanza yule anayetaka kutetewa Allah awe ameridhia kutetewa. Mfano, labda tuchukue hao wote wenye wako hapa walifanya makosa, nataka kuwaadhibu. Anakuja mtu anasema, mimi nataka unipe fursa niwaombee baadhi ya watu misamaha. Nikamwambia sawa, ombea misamaha wenye unataka, lakini Jumanne usimwombee msamaha. Yule mtu anafika anakuja anasema namwombea Jumanne msamaha. Huyo hautokubalika. Kwa sababu gani? Haukupewa ruhusa ya kumwombea Jumanne, ndio maana yule hayumo. Ndio maana tunasema utetezi kwanza Allah awe ameridhia. Wale watakaoombewa msamaha wawe ni wale ambao Allah ameridhia waombewe utetezi. Sharti ya pili, idhnullahi lishafi'i an yashfa'a, idhini ya Allah kwa mtetezi aweze kutetea. Sijatoa ruhusa uwatetee watu eti unakuja tu mimi namtetea huyu namtetea huyu, hapana. Mpaka sasa nitatoa ruhusa niseme naye haya, njoo tetea wenye unataka. Kwa siku ya Kiyama Allah kwanza atoe ruhusa, njoo teteeni wale mnaowataka. Hiyo ruhusa ikiwepo ndio utetezi unakuja sasa. Na sharti ya tatu, ridha Allah ani shafi', Allah amridhie yule atakayetetea. Sio hapa tumekaa mtu anakuja nimiridhia msikiti mzima utetewe, alafu na kitu kingine nishatoa ruhusa wa kutetea aje atetee. Pakakuja mtu anakuja kutetea, nikamwambia hapana, wewe sijakuridhia utetee, wewe sikutaki, paje mwingine aje atetee. Ndivyo vinavyokwenda. Kwa hiyo siku ya Kiyama yule atakayekuja kutetea pia awe ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni masala ya kuhusikana na siku ya Kiyama. Ama ile aina ya pili tumetaja ashafaatu fi umuri dunia, utetezi kwenye mambo ya duniani. Sasa umegawanyika mara mbili. Hapa tuwe makini, hapa tuwe makini. Masufi wengi wanafanyaga majanga kwenye hii nukta. Hii nukta ya pili, masufi wanafanyaga majanga. Waislamu tumevamiwa na makundi tofauti, tumevamiwa na makundi tofauti. Shia inatusumbua, Ibadhi inatusumbua, wengine hawa maashaira ambao wanadai kwamba Allah hayupo mbinguni wanatusumbua, na masufi pia wanatusumbua.
Nikisema masufi na kusudia matablighi, wafanya maulidi, wote wanatusumbua. Kwa hiyo tuwe makini sana. Hii nukta ya pili ndipo ambapo wanafanyia majanga. Utetezi kwenye mambo ya duniani. Huyu utetezi umegawanyika mara mbili. Moja, aina ya kwanza, ma yakunu fi maqduri al-abd, utetezi kwa mambo ambayo mja yuko na uwezo wa kufanya hayo mambo. Mja yuko na uwezo wa kufanya hayo mambo. Utetezi ambao unapatikana kwenye uwezo wa mtu, huyu utetezi hukumu yake jaizatun, unajuzu, lakini kwa sharti. Ni utetezi gani? Mathalan, labda mimi ninasema hivi, tangu leo sirudi kutoa darsa kwenye msikiti, sirudi kutoa darsa kwenye msikiti na viacha, nikaenda zangu. Watu mkajiwaza, nani atamfuata Omar aende kumbembeleza arudie kututolea darsa? Sawa Waislamu. Katika kutafakari mkaona la, Mzee Rashid anaweza akatusaidia, acha tumfuate Mzee Rashid. Mzee Rashid siko na uwezo wa kunifata, sio kama mnanielewa Waislamu. Mzee Rashid siko na uwezo wa kuja kunambia, sawa. Kwa hiyo kitendo cha Mzee Rashid kunifata mimi kuja kuniomba nirudie kutoa darsa, hichi kitendo yuko nacho uwezo, hana nacho uwezo? Yuko nacho uwezo, ndio tuko tunakusudia hapa, sawa. Hiki kitendo hukumu yake inajuzu. Kwa sababu gani? Mzee yuko nacho uwezo wa kukifanya hicho kitu, uwezo wa kufanya hicho kitu yuko nacho, lakini kwa sharti mbili. Kusema hicho kitu kikubaliwe kwenye dini lazima patimie sharti mbili. Sharti ya kwanza, antakuna fi shay'in mubah, iwe ni kwenye kitu ambacho kinaruhusiwa, isiwe ni kitu cha haramu, isiwe ni kitu cha makuruhu, kitu chenye kuchukiza, iwe ni kitu ambacho kinaruhusiwa. Mfano fulani kazini, kiongozi wa Waislamu akasema huyu mtu anasimamishiwa sheria ya Allah ya kupigwa fimbo 100. Sawa Waislamu. Tukaona kwamba shekhe fulani anaweza kwenda kumwombea mtoto wetu msamaha, maana yule kiongozi wa Waislamu ni rafiki yake sana, atamsikia. Yule shekhe wakamfuata wakamwambia, uwezo wa kwenda kumwombea msamaha kwa kiongozi yuko nao, hana nao? Yuko nawe. Sawa Waislamu, uwezo wa kwenda yuko nao, lakini hichi kitu hakikubaliki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni sheria Allah kaipanga, hakuna kwenda kuombeana msamaha kwenye sheria ya Allah. Sijui kama tunaelewana. Ndio maana kipindi cha Mtume pana mwanamama mmoja katika kabila la Kimakhzumi. Huyu mwanamama alikuwa mtukufu, alikuwa kwenye kabila litukufu, watu wenye pesa, watu wenye kusikika. Huyu mama akaiba, ni tajiri tena, familia yake familia tukufu, lakini yule mama akaiba. Alipoiba watu wakajiwaza, huyu mama atakatwa mkono, hivi tutamtuma nani aende kumwombea msamaha kwa Mtume? Wakatazama wakaona mtu mwenye karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Usama, acha tumtumane Usama. Wakamtuma Usama. Usama akaenda kumwambia Mtume, anaenda kumtetea yule mwanamama. Alipofika pale akaanza kumtetea. Mtume sallallahu alaihi wasallama amechukia sana, akamwambia atashfa'u min hududillah, hivi unajaribu kuja kumtetea mtu katika hukumu zake Allah? Wallah law sarakat Fatima binti Rasulillah, lau Fatima binti Rasulillah angiliiba laqata'tu yadaha, ningilikata mkono wake. Hakuna mtu alikuwa anapendwa na Mtume kama Fatima, ila Mtume akamwambia ningilikata mkono wake kama Fatima angiliiba.
Kwa hiyo haijuzu kwenda kumwombea mtu msamaha kwenye sheria yake Allah. Kama mtu ameua kwa kutaka kwake, sheria ya Uislamu ikamhukumu na yeye auawe, hamna kwenda kutoa rushwa eti wamsamehe, hakuna kwenda kumwombea msamaha, hapana, acheni auawe. Huyu utetezi wenye unakuja kuomba haujuzu hapa. Kwa sababu gani? Umeingia kwenye masala ambayo hayakubaliki kutetea kwayo. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, an la ya'tamida biqalbihi fi tahqiqi almatlubi wa daf'i almakruhi illa ala Allah. Yule ambaye anaenda kuomba utetezi asiitakidi kwamba hichi kitu kinaweza kupatikana kwa uwezo wa mtu fulani, hapana. Kama gisi nimetoa mfano, nimekataa kutoa darsa, mkapita kwa Mzee Rashid, nenda ukamwambia Umar Qasim tuombee arudi tena kuja kutoa darsa, Mzee Rashid akanifuata. Nyinyi wenye mimi kwenda kwa mzee kwenda kumwambia aje anambie mimi, msiitakidi kwamba mzee yuko na uwezo 100% wa kukipatisha hichi kitu, hapana. Bali itikadi zenu lazima muitakidi kwamba mzee hichi kitu anaenda kukifanya, hata kama akifaulu ni kwa kutaka kwake Allah. Kwa hiyo ndio sharti mbili. Ama wewe ukifanya ukaweka itikadi zako zote kwa mzee, unakuwa umeingia kwenye shirki. Hicho hakikubaliki. Lazima matumaini yako yote yawe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aina ya pili sasa katika utetezi wa duniani, ma la yakunu fi maqduri al-abd, ni yale ambayo hayapo kwenye uwezo wa nani? Wa mja. Unaenda kumwomba mtu kitu hana nacho uwezo. Sawa we ni maiti, sawa ni mtu mwenye yupo haya lakini hayupo hapo penye wewe uko unaomba hicho kitu, lakini wewe unaitakidi kwamba eti anaweza akakuletea hicho kitu. Hii ni mamnuu, haijuzu. Ndio kama wale watu ambao wanaendaga kufanya tawasuli zao katika makaburi. Sawa, kufanya tawasuli zao katika makaburi, hususan katika masufi, wale watu wanakuaga katika yale makundi ya manakshabandi, yale makundi yale, wao huwa wanakuaga na majanga kama hayo ya kwenda kuabudu makaburi. Kama vile ukichunguza kule Uturuki, misikiti mingi pana makaburi kwa mbele, misikiti mingi sana pana makaburi kwa mbele. Unakutana mtu anamaliza kusali, anakuja mbele ya ile kaburi, anasimama, anainua mikono, anaanza kuomba dua. Itikadi yake kwamba huyu mwenye kuwa anamuomba atamfikishia dua yake huko mbele ya safari. Hivyo ndivyo anavyoitakidi. Kama vile ukitizama kitabu kimoja, kitabu cha masufi kinaitwa Al-Muasharat. Mara nyingi nikisemaga masufi na kwa nakusudia wale watu wafanyaji wa maulidi, wale wanajiitaga chini washafi, ndio nakuwa nakusudia. Kitabu kinaitwa Al-Muasharat. Hichi kitabu mtu unapokuwa uko unakisoma, pana kaswida yao moja inasema Allahu Allahu ilahul khalqi ya Allah ajib du'aana bijahi Ahmada. Allahu Allahu ilahul khalqi ya Allah ajib du'aana bijahi Ahmada. Allahu Allahu ilahul khalqi, Allah Allah ambaye ni Mola wa viumbe, ajib du'aana, tujibie dua zetu, bijahi Ahmada, kupitia nafasi ya Muhammad. Hivi tunakuuliza swala, baada ya mtume kufariki, hiyo dua mnayoiomba nyinyi au kwa mfumo wa hiyo dua, kuna hadithi sahihi au athari sahihi ya masahabu walifanya hicho kitu? Wapi wameyatoa hayo mambo? Wapi wameyatoa? Sio hayo tu, wako na kasida yao wanasema madad ya Jailanu aghithna, madad ya Jailan aghithna. Wallahi ni shirki, wallahi ni shirki. Almadad Maana yake ni kuomba msaada. Almadad talab al-aun, ni kuomba msaada. Madad ya Jailan, al-Jailan ni Abdul Qadir al-Jilan rahimahullah. Huyu ni mmoja katika wanachuoni wa madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Tena alikuwa mtu wa sunna, anaitwa Abdul Qadir al-Jilani. Wale masufi ambao wanajinasibisha kwake yeye ndio wanajitaka kwamba ni wao ni alalqadiriya. Alalqadiriya bi maana wanamfuata Abdul Qadir Jailani. Madadi ya Jailan aghithna, yani tunaomba msaada, msaada wa Jailan, msaada wa Abdul Qadir Jailan, aghithna, tunaomba msaada wako. Aisha kufa, atakusaidia nini huyo Abdul Qadir Jailani? Atakusaidia nini? Hata umwite, tuache huyu, achana na huyu, mwite Abu Bakar Siddiqi, hakuna cha atakusaidia, hakuna cha atakusaidia. Acha Abu Bakar Siddiq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema madadi ya Muhammad aghithna, shirki haijuzu. Ndo mtume hana la kukusaidia kwa sababu kisha kufa. Acha sasa huyu ambaye ni mtu mwanachuoni Abdul Qadir Jailani eti ndio unamuomba msaada, akusaidie nini? Akusaidie nini? Na wengi wao kwa kuwa ni washirikina, hawa masufi wengi wao kwa kuwa ni washirikina, tunasema washirikina wao wasemagi kwamba ni shirki, wanakwambiaga ni dua wanafanya. Na wale washirikina wao wenyewe wanaoitaka kuwa ni mawalii, na hali ni uongo mtupu. Ameshakuwa na majini yake tu. Pako sisteme moja za kutafuta majini. Wale wa jamaa masufi wana hizo desturi. Pana kitu kimoja kinaitwa riadha. Riadha ni kukaa ndani siku 7, pana vitu vyenye unafanya, pana dhikri fulani zenye unafanya, pana vyakula fulani ambavyo unapaswa kutumia ndani ya siku 7 unapata jini. Msiniulize ni vyakula gani wala msiniulize ni dhikri gani. Maana pana watu hapo wana hamu sana ya kuwa na majini eti yawe yanawaletea pesa. Mtaumia Sheikh. Mtu anaikaa riadha eti kwa anatafuta majini, hakwambii majini, anakwambia viumbe. Wallahi ndio anasemaga, wasemagi majini. Eti watafuta viumbe. Unajua Allah ameumba viumbe tofauti. Pana vile viumbe ambavyo vinamwabudu Allah sawa sawa. Sasa wewe unatafuta vile viumbe unakuwa uko navyo. Wakati ukiwa na shida zako, vile viumbe vinakusaidia kukutetea kwa Allah. Si shirki hiyo Islam. Hii si shirki. Mtu ameikaa ndani huko yuko anatafuta tu majini tu. Pana wengine wana desturi jini analiweka ndani ya kitabu. Kitabu hiki anaweka jini kisha anafunga. Ole wako ukafungua kitabu bila ruhusa yake. Umeenda na jini Sheikh. Umeenda na jini. Pana mwingine anachukua jini analiweka ndani ya chupa Sheikh. Chupa ili chupa anaweka hemo jini lake afu anatuliza tu pale pembeni. Ole wako ukavamia na ile chupa vibaya, umeenda nalo. Sasa yeye akwambia kwamba ni majini, anakuambia ni viumbe. Sawa? Anakaa huku anajifanya yeye ni mcha Mungu, yeye ni walii, anajifanya yeye ni walii wa Allah. Eti unaenda kumwambia kuombee dua, anakuja tena kushika kwenye kichwa tu. Sijali, nenda utafaulu, utafaulu, nenda. Unaenda na wewe unapewa mtihani, unafanikisha mambo yako, eti wallahi yule mcha Mungu yule, subhanallah, ule ni walii wa Allah. Walii gani huyo mshirikina mkubwa? Makafara kila siku ya kutoa nyama ilikuwa anachinjia majini yake. Pana jamaa mmoja hapa Kibenga maarufu, kila mtu anamjua, Mrisho. Alikuwa anaishi Buyenzi barabara 7 namba 41. Huyu jamaa wakati tungaliki mwe vitu vyake vya upotevu, eti na sisi tunaenda kufanya dua hivi ya kukohoa kohoa, kama ni vikozo amekosa dawa za vikozo, Allahu aalam. Watu wanaika kwa na kohoa. Tulikuwa na desturi ndani ya mwezi tuko na siku moja ya kwenda pale kwake. Hicho kipindi alikuwa anaishi Kanyosha, barabara ya 4, bi maana barabara ya kwanza ya zamani, barabara ya 4 kule chini kabisa pana nyumba mbili zenye kufanana, zina milango mikubwa inayofanana kabisa. Alikuwa anapanga pale. Tulikuwa tunakusanyika pale, nyama sinia kubwa ya patapata hapa Sheikh, nyama kwa vitunguu kwa maroe, watu watano, ilo sinia la patapata hapa. Lakini kabla ya kula hizo nyama lazima kwanza tuanze nini? Tuanze kupata burudani. Tunapata kwanza burudani.
Sawa Waislamu, tukishapata hizo burudani sasa tushamaliza maubani ameshatukausha umu. Wallahi mtu unatoa sauti haitoki. Eti huko kwenye ibada eti unapata thawabu. Subhanallah, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Tunamaliza hapo sasa ndo tunapewa nyama sasa. Unapiga nyama zako unafurahi. Tena pale wakati wako watu wale wenye wako wanakohoa wengine na machozi wanayatoa. Billahi alaikum. Ukiwa vile vitu vya kukohoa ukaonaga ukatoka hauna majini, mshukuru Allah, wallahi mshukuru Allah. Ukaona umetoka vile vitu hauna majini, wallahi sema alhamdulillah. Haujuagi penye majini uyatoa. Acha tumshukuru Allah. Watu wanapiga nyama zao kisha wanakwenda. Yule sasa wanamuona kwamba vile ni wali, ni mja wa Allah, yani yule akiomba dua ni moja kwa moja Allah anaikubali bila kiziwizi. Subhanallah. Siku moja tunaenda kufanya sijui ni viti aje, wenyewe wanaitaga dhikri, ndivyo wanavyoita hivyo vitu vyao vya kukohoa. Barabara ya 7 namba 41 ilikuwa ni garanti kila siku ya Ijumaa baada ya asr tunakusanyika pale. Hiyo siku mimi nikaingia pale mbele pamika pako iko kuse limetandikwa vizuri. Mimi nilipoingia nikaenda direct nikakosa pakukaa, nikataka kukaa kwenye ile kuse. Sheikh, kama wangekuwa na mipanga nadhani wangenikataga miguu. Wamenikaripia, toka toka. Nikawahi kutoka nikaikaa pembeni. Tukaendelea na ule ujinga wao ambao tulikuwa yemo. Tukapiga hapo. Shefu akakuja sasa. Shefu wa wajinga Mrisho akakuja. Alipoingia kwanza, kabla ya yeye kuingia, pana kasida special ya kuipiga kwa ajili ya kumpokea shekhe. Sawa? Tena shekhe anapokelewa aje? Hiyo kasida ikianza kupigwa lazima sisi yote tusimame. Tunasimama sisi yote. Katika kusimama tumeshajigawa. Mmoja anaikana kitabu chake yuko anasoma, wengine kazi yao ni kuitikia tu zile kasida, wengine kazi yao ni kukohoa. Basi mpaka senye shekhe ataingia afike mpaka pale mbele. Akishafika pale mbele fasi yake kwenye ule mtu na yeye anasimama. Tunaendelea kupiga kasida kisha tunaacha. Sisi yote kwa ujumla tunakuwa sasa tunaanza kukohoa. Shekhe yeye ndo anaanza sasa kuimba kasida yake. Sawa? Akitaka kuwatuliza bimaana basi tunanyamaza, anapiga tu hivi. Hiyo ikawa ibada. Ibada ya makofi. Ikawa ibada hiyo. Tuko mkanisa ni? Anapiga makofi. Bimaana hapo tayari. Shekhe anaanza kukaa chini, kisha na sisi tunafika tunakaa chini. Tukishakaa hivyo zinaendelea kupigwa za kupigwa huko, watu wameshachoka. Tulipomaliza ndo naambiwa hivi, tumekukatalia kukaa pale kwa sababu shekhe hata kama haumuoni pale, ila yupo anaona venye tuko tunafanya. Wallahi billahi alaikum, ndivyo nilivyoambiwa. Na mimi hicho kipindi sijasoma akida, nikaitakidi mia kwa mia kwamba shekhe anakuwa yuko pale. Hiyo siku na mimi kuanzia hiyo siku nikiingia tuna unyenyekevu kabisa naishi. Yaani sitaki hata lile kusela shekhe liniguse shekhe. Na ikaa pembeni kabisa lisiniguse. Juu najua shekhe yuko pale. Unaogopa hata kujitikisa. Juu najua shekhe ananiona. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu wale wa jamaa, ala waongoze wenye wapo haya, siwafishi kwenye ile hali. Ambaye hajadiriki vile vitu, hajapewa taufiki ya Allah kuvitoka yemu, anajihisi kwamba yuko peponi. Anajihisi kwamba yuko peponi. Zinapigwa kaswida, wako na wengine kaswida yao sasa ya majina ya Allah. Inasemaje ile? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wengine kwa ah, oh ah, ah, oh ah.
Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ah, oh, ah. Mpaka mwisho majina yote yanamalizika. Sasa aho maana yake nini? Eti aho maana yake huwa Allah. Nani alikufundisheni kusema hivyo? Eti hapana, ile hata malaika wanaifanyaga. Lakini hao malaika yenyewe ni aje? Ni tunakuwa mabata sasa. Wallahi ule ni ujinga shekh, ule ni ujinga. Aho a, aho a, eti ndo huwa Allah. Nani alikufundisha kufanya hivyo? Hizi ni azkari za matablighi, ndio maana tunasema wale ni masufi. Usidanganyiki na jina nakwambia eti mimi ni Shafi, mimi ni Shafi. Wakati gani Shafi akajipiga mkifua yuko na kohoa? Wakati gani? Acha Imam Shafi. Nao waliokuja baada yake, Imam Nawawi hakufanya huyo ujinga, Imam Dhahabi alikuwa Shafi hakufanya huyo ujinga, Imam Ibn Kathir alikuwa Shafi hakufanya huyo ujinga, Ibn Hajar al-Asqalani alikuwa Shafi hakufanya huyo ujinga, Imam al-Baihaqi amekuwa Shafi hakufanya huyo ujinga. Wapi mmeyatoa? Hadi na Imam Daraqutni amekuwa Shafi hakufanya huyo ujinga. Vitu vya masufi lakini watu tunachukua. Kwa hiyo sasa wale wa jamaa wana hizo desturi zao za kwenda kule makaburini, eti huyu ni wali wa Mungu, alikuwa mcha Mungu, huyu alikuwa akiomba dua na kwenda kwa Allah moja kwa moja. Subirieni siku mrisho atakufa, mtaone watu watafanyaga. Watakuona kwamba kabisa kaburi lake lina haki ya kuabudiwa, litukuzwe. Watu wanaingia kwenye shirki pasi na kujijua. Kwa hiyo watu tuwe makini sana na masala hayo. Aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa tunaitakidi kwamba utetezi wa mtume upo siku ya kiyama kwa wale watakaokosea, wa fi alqiyama, siku ya kiyama, wa ala sirati, na kwenye ile sirata almustaqima utakuwepo huyo utetezi, wa yukhrijuhum min jawfi jahannama, na pia wale ambao watakuwa wameingia ndani ya moto wa jahannama watatetewa watolewe, ila kwa sharti wawe ni Waislamu ambao wamekufa bila kufanya shirki, wamekufa hawakufanya kitu cha kuwatoa kwenye Uislamu. Kisha akasema wama min nabiyin illa lahu shafaa, hakuna nabii isipokuwa kila nabii yuko na utetezi ataombea watu. Wakadhalika siddiqun, hivyo hivyo wale watu wa kweli waliosadikisha, washuhada, na wale mashuhada, hawa mashuhada wale waliofia vitani, siku ya kiyama watatetea watu wao. Lakini hawa jamaa masufi wenyewe wako na ile ushirikina wao wanaitaga alalbadr, wanaitaga dua. Hakunaga dua inaitwa alalbadr, ni ushirikina unaitwa alalbadr. Alalbadri ni kitabu kadogo tu, kitabu kadogo ambako wameandika majina ya wale masahaba wamefia kwenye vita ya Badr. Kisha wao wanafanya kwamba vile eti wako wanaomba wale masahaba wawatetee kwa Allah dua zao. Si kweli, hawaombi wale masahaba. Hivi kama kweli mko mnaomba wale masahaba wawatetee kwa Allah, Waislamu, Alalbadri tunaweza ikawa sababu ya kumzuru mtu au hawezi ikawa sababu ya kumzuru mtu? Asikia ya wanayo nimeibiwa, nitapiga alalbadri. Ikipigwa unaweza kukutana mtu anaenda kweli, afu naambia eti hii ni dua uko naombea wale maswahaba kutetea kwa Allah. Huyu ni uchawi, huyu ni uchawi, ni uchawi, uchawi wa kitabu. Maana pana wale wachawi wenye wana mazinga umbwa yao kisi wanarukaga kwenye ungo, na hao wengine uchawi wao wanaamua kufanyia kwenye kitabu. Tatizo ni limoja, huyu ujinga wao wanaofanya unasababisha watu kuona kwamba kila msomi wa dini ni mchawi. Ndio tatizo. Kwa hiyo pale anakuwa anaomba majini, anapitia tu fentaje vile, lakini ni majini wanakuwa wanaomba, na yale majini ndio wanayatumana yaende kudhuru watu. Waislamu tumuogope Allah, tumuogope Allah Waislamu. Wasalihuna, na watu wema siku ya kiyama watatetea watu wao. Walillahi ba'da dhalika tafaddulun kathirun fi man yasha. Kisha siku ya kiyama baada ya hao wote kutetea watu zao, Allah sasa naye atakuwa na ile ziada yake, anataka sasa naye kutoa ofa, anataka kuwapatia watu utetezi, atawatoa wale anaowataka. Walkhuruju minan nari ba'da mahtaraqu wa saru fahman, kuna wale watu ambao Allah tawatoa ndani ya moto wa Jahannam baada ya wao kugeuka makaa. Watu wanaingia ndani ya kiyama, ndani ya moto wa Jahannama hakuna kufa, mtabaki humo humo, watu mnapata adhabu. Lakini wale wenye madhambi makubwa makubwa ambao wamekufa ni Waislamu, Wataishi ndani ya moto wa jahannama sawa na madhambi yao. Makosa yao yakimalizika kupewa adhabu, watafishwa ndani ya moto wa jahannama. Watakaa muda humo ndani ya moto bila kuhisi adhabu hata moja. Kisha Allah atawatoa aliyakuwa wamegeuka makaa. Akishawatoa panafasi watapitishwa ili wapate hiyo ofa ya kwenda peponi. Allah tujalie tu miongoni mwa watu wa pepo ya Firdaus. Kwa hiyo Waislamu, hizi ndizo imani zetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapo. Allah akituafikisha, wiki ijayo tutakuja kuanzia kwenye masala ya sirat almustaqima, makundi yenye hayakubali na makundi ambayo yanayokubali. Allah tunamwomba atuafikishe kwa usalama, tunamwomba Allah tupatie ilmu njema, tunamwomba Allah tupatie ilmu yenye manufaa. Kabla ya kumaliza, kama kawaida yetu, zile suna zetu ambazo zimesahaulika. Tunasema tutakuwa tunakumbushana baadhi ya suna ambazo Waislamu wengi wamezisahau, pako wenye wanazifanya na pako ambao walizisahau. Tushazungumza tano. Ya sita, aljulusu fil musalla ba'da salati alfajiri hina tatlu'u shams. Mtu anasala alfajiri, kukaa kwenye msala wako baada ya sala alfajiri mpaka saa jua litachomoza. Hii ni sunna ambayo Mtume alikuwa anapenda kuifanya, kukaa kwenye msala baada ya sala alfajiri hadi saa jua litachomoza. Hii ni sunna imesahaulika. Ama hadithi ya kusema mtu atakayesala alfajiri akakaa kwenye msala wake huku yuko anamtaja Allah mpaka saa jua likachomoza, akasali rakaa mbili, anaandikiwa malipo ya hija, tena hija iliyotimia, hija iliyotimia, hadithi sio sahihi. Hii hadithi ameipokea Imam Tirmidhi, lakini ni dhaifu. Lakini kitendo cha kukaa kwenye msala wako mpaka saa jua linachomoza, hicho kitendo kimethibiti kwa Mtume, ni katika sunna. Saba, addu'a inda sama'i siyahi dik, kuomba dua wakati unasikia jogoo inawika. Ukisikia tu jogoo inawika, omba dua yako Sheikh. Unasikia tu jogoo imepiga pale pale, profite wewe, Allah nipe mwisho mwema. Kwa sababu gani? Jogoo inawikaga inakuwa imemuona malaika. Jogoo, yani ukisikia jogoo inawika, jua kwamba ilimuona malaika, lakini wewe umuoni. Ukisikia jogoo inawika, jua kwamba ilimuona malaika. Kumbe profite kuomba dua pale ili iwe sababu ya kupandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wataawudhu inda sama'i nahiqul himar. Ukisikia punda inapiga kelele, jikinge kwa Allah, kwa sababu punda inapigaga kelele ikimwona sheitani. Burundi sijui kama tuko na punda, sijui Burundi. Jogoo ikiwika, omba dua. Ingine sunna, ta'aridul jismi lilmatari inda nuzulihi. Wakati mvua inanyesha, Sheikh, fungua hata buto ngapi za shati lako, ingia kwenye mvua upatwe na yale maji, kisha utoke. Hii ni sunna, sijui kama kwenye wanaifanyaga. Mvua inanyesha huko zako ndani, Sheikh, wewe chomoka nje mara moja, fungua hata vifungo kama vingapi, ingia kwenye ile mvua kidogo, kisha toka uingie ndani. Yarhamkallah. Ukifanya hivyo jokes utaambiwa. Ona hii, ona ikakaa kama mtoto mtoto. Sio utoto, Mtume alikuwa anafanya hivyo na masahaba zake. Kwa hiyo ni sunna ambayo imesahaulika. Sunna nyingine ambayo watu tumeipuuza sana, kuzungumza kila chenye tunasikia. Kila chenye mtu amesikia huyu ashapeleka. Mimi nimesikia hivi na hivi, una uhakika? Una uhakika? Sio kila chenye unasikia unakipeleka. Sio kila chenye umeona kustati, sio kila chenye umeona kumastati eti unapeleka. Utakuja kuangamia Sheikh. Tuwe makini sana. Haya. 10, addu'a hina nuzuli ay manzil. Dua wakati unaingia nyumba ya aina yoyote, fasi yoyote ile ukiingia, omba dua. Nani anaombaga hiyo dua? Sio ile dua kuingia nyumbani na kutoka nyumbani. Fasi yoyote ukifika, omba dua. Dua gani? A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Iwe ni nyumbani kwako, iwe ni nyumba ya mpya umeingia, iwe ni penye umeenda kutembea ukaingia ndani, omba hiyo dua ujikinge. Unaweza ukaingia ukakutana yule jamaa sufi ameweka majini hadharani, shekhe, ukaingia nikakulipua. Kumbe umeingia pale, piga a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq.
Na watu wengi sasa wanafanyaga majanga. Mtu anakwambia eti nataka kuhamia kwenye nyumba mpya, shekhe, nilikuwa naomba uje unifanyie dua ya kuhamia kwenye nyumba. Tutakula hela zako za bure shekhe. Hakunaga dua kuhamia kwenye nyumba. Tuache ujanja. Ukiita wale masufi, wallahi watakuja. Watakuja na wasila tushafi. Itapigwa wasila tushafi pale, ataimaliza vizuri, utampa hela yake. Na kama pana chakula utampa na chakula ale aende zake. Asikudanganyi mtu, hakuna dua ya nyumba, eti dua ya kuhama kwenye nyumba mpya, hakuna hiyo dua. Wewe ukiingia tu mle ndani ya nyumba yako, kabla ya kuingia pale, omba ya maneno a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, tayari. Ila watu hatujihimizi na kuisoma dini yetu, ndio maana pesa zetu zitaliwa sana. Siku zinaisha. Ndugu yangu hapa ananisikilizisha audio ya mwanamama mmoja, sijui yuko nchi gani ya Kiarabu, kama ni Saudia, kama ni Omani, Allahu aalam. Yuko anamuuliza eti pana shekhe mmoja huko kwanza nyumbani, mimi nimetafutisha pasipoti, nimepata pasipoti, lakini nataka hii pasipoti ifanyiwe kisomo kwanza kabla ya kusafirishwa. Yule shekhe yuko ananiomba 100,000. Hivi kweli hizo 100,000 unaona kama ni sawa? Ndio alikuwa anamuuliza 100,000 ya kisomo cha pasipoti, kisha pasipoti isafirishwe. Allahu akbar. Waislamu, unasikia penye tuko tunaenda? Unasikia penye tuko tunaenda? Kisomo cha pasipoti, ili pasipoti ipelekwe Omani au Saudia, isafirishwe. Sasa tunauliza hii pasipoti inapigwa kisomo ili pale kwenye airport sasa wenye watafanya checking wasiziwili? Ndio makusudio yake. Wafunge macho isipiti. Sasa ina tatizo gani? Eti 100,000 zinaenda hivi hivi. 100,000 inaenda kiujinga ujinga Sheikh, ya kisomo. Haya ni matatizo wallahi. Watu tuwe makini sana. Ndio hivyo hivyo gisi watu wanaliwa hela kwa ajili ya kutaka eti shekhe aje amfanyie dua ya kuhamia kwenye nyumba mpya. Mtu analiwa hela eti tu kutaka, mtu kabisa anasumbuka. Siku moja mimi niko nateremka hivi, nakutanana na mama mmoja anatoka za kule karibu ya kwa Sheikh Yusuf. Tunakutania na hapa hii hapa siku hii zero yetu hii. Eti salamu alaykum salam. Samahani Sheikh, akamwambia bila samahani. Nilikuwa naomba hapa, nilikuwa natafuta mtu anaweza kuja nyumbani anichinjie kuku. Aya? Kwa nini haramu mwanamke kuchinja? Mbona katika sharti za kuchinja sio lazima mwanamume na mwanamke anachinja? Kwa nini usichinje wewe mwenyewe? Eti mimi nazoea tu labda hapa na dua special kwa ajili ya kuchinja. Waislamu, kwa hiyo tuwe makini sana. Tujihimize na kuisoma dini yetu, tuache kudanganywa na kuliwa pesa kiujinga ujinga. Tufunguke. Naam. Mimi sijakataa, nimeenda kumchinjia, lakini kwa nini amesumbuka na yeye mwenyewe anaweza akafanya hicho kitu? Labda angeniambia kama anasikia oga, sawa, maana mwanamke ni kiumbe dhaifu, sawa, ningemuelewa. Naam. Sema mimi nimesahau kitu kimoja. Nimesahau kumwambia niweke shingo la mchinjaji. Falmuhimu, Waislamu tuwe makini, tusome dini yetu. Allah tupatie ilmu ya dini yetu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.